Msifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, karibuni tutafakari kwa pamoja masomo ya Dominika ya kwanza ya Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 7 hadi ya 9 na sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 7. Somo hili linatupa ujumbe huu: kataa kushawishiwa. Ndugu yangu mpendwa Mkristo, tunaalikwa kukataa kushawishiwa. Somo hili la kwanza tunaona ambavyo mwanadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, akapewa pumzi ya uhai, akapewa uzima na akapewa mambo mengi aweze kuyafanya, aweze kutawala. Lakini Mwenyezi Mungu hakumpa nafasi ya kuwa kama yeye ambaye amemuumba, na hivyo alimkatalia baadhi ya vitu kuvifanya. Alimkatalia kula tunda la mti wa katikati katika bustani aliyompatia. Mti huu ulikuwa ni mti wa uzima, na hivyo angeugusa, angeula, uzima ungetoweka katika maisha yake. Na kweli katika somo hili tunashuhudia shetani ambaye anafika katika bustani hii na kuzungumza na mwanadamu huyu akimuuliza maswali ya mitego kwamba Mwenyezi Mungu amewazuia kula matunda ya bustani hii, na mwanadamu huyu anajibu, anasema hapana, hajatuzuia isipokuwa mti wa uzima, mti wa katikati, mti wa uzima. Huu mti ulikuwa na uzima, na uzima huu ni Mungu mwenyewe. Na hivyo mwanadamu hakupaswa kwenda pale kumgusa Mungu, kutaka kufanana na Mungu. Na hivyo shetani huyu anamwambia Mungu amewakataza kwa sababu si kwamba mtakufa bali mtaishi. Ndugu yangu, uzima ukitoweka katika maisha yetu, je, tunafanana na Mungu au tunakufa? Uzima ukiondolewa kwenye maisha, uhai ukiondolewa kwenye maisha yetu, je, tunafanana na Mungu au tunakufa? Kwa hakika tunakufa. Uhai ukiondoka kwenye maisha yetu haya ya ubinadamu na mwili wetu huu wa udongo, tunakufa. Mwanadamu huyu aliposhawishika na kuona mti huu kweli unavutia, unatamanika kwa kula, kwa chakula, ili aweze kufanana na Mungu. Mwanadamu huyu alipokula tu mti huu, tunda la mti huu, alijikuta yupo uchi, hana kitu moyoni mwake, si uchi wa namna ambavyo imechorwa katika maandiko matakatifu ya kujivika nguo, ya kutengeneza majani, la hasha, bali alikuwa mtupu rohoni mwake. Uhai ulitoweka, uzima haukuwepo tena, alikufa. Mwanadamu huyu alijichagulia mwenyewe kufa kwa sababu alitaka kushawishika na kuwa sawa na Mungu, kufanana na Mungu jinsi alivyodanganywa. Hivyo tunaalikwa katika somo hili wa Kristo tukatae kushawishika. Wengi wetu tunashawishika kwa sababu ya madaraka, kwa sababu ya mali. Baadhi yetu wanatushawishi tuingie katika mtego huo. Tumwombe Mungu atusaidie katika kipindi hiki cha Kwaresma, tusikubali kushawishika kutenda dhambi ya kutokumtii Mwenyezi Mungu, bali tumtii Mwenyezi Mungu naye aendelee kutupa uzima na tusife, tuendelee kuwa hai. Somo la pili linatupatia ujumbe ambalo ni somo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 19. Utii unatupa haki. Utii unatupa haki. Tukimtii Mwenyezi Mungu tutapata haki yetu. Tukimsikiliza Mwenyezi Mungu katika neno lake Tutapata haki yetu. Ndugu zangu, wangapi tunamtii Mwenyezi Mungu? Wangapi tunafata amri za Mwenyezi Mungu na kuzitenda na kuziishi na kuzitekeleza? Yesu anatupatia haki hii baada ya sisi wenyewe kuipoteza kwa utii wake. Mwanadamu dhambi alileta ulimwenguni, lakini mwanadamu pia alifanywa kwa namna ya pekee na Mwenyezi Mungu ili aweze kuiondoa dhambi hii. Na aliyeiondoa dhambi hii ambayo iliingizwa na mtu mmoja ambaye ndiye Adamu wa kwanza. Adamu wa pili anakuja kuiondoa dhambi hii. Na hivyo nasi tunapaswa kumtii Mwenyezi Mungu ili tusiangukie katika dhambi. Tunapokubali kuwa na kiburi, kutokuwa na utii katika neno la Mungu, kutokutii sauti ya Mungu, hivyo tunajikuta tumeangukia katika shimo la Ibilisi, katika giza la kiburi na kutokupenda kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Hivyo tusikubali kutokuwa watii. Tunapoelekezwa, tunapoongozwa, tunaposhauriwa, tutii. Mamlaka fundishi zinazofundisha mafundisho ya kanisa na kuongoza waamini wa Kristo, tutii. Mwaka huu kuna uchaguzi wa viongozi ngazi mbalimbali. Viongozi hawa wanapaswa kuwa watii kwa hailakia, uongozi unaowaongoza, kwa makuhani wao kuwa watii, wasikivu, ili waweze kutumikia kweli kwa uaminifu nafasi ambazo wanapewa katika kanisa. Wanapotii mamlaka hizi, wanamtii Mungu, wanamsikiliza Mungu na wanatumikia kwa kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutii ili tupate haki, na haki hii pekee inapatikana kwa Mungu. Usipotii, haki haiwezi kupatikana. Na katika somo la tatu ambalo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Usikubali kutawaliwa. Ujumbe tunaopata hapa, usikubali kutawaliwa. Yesu Kristo anaongozwa kwenda nyikani, jangwani, kwenda kujaribiwa na Ibilisi. Ibilisi anamjaribu Yesu kwa mitego mbalimbali kama alivyojaribiwa Adamu wa kwanza. Adamu huyu wa pili naye anajaribiwa jangwani, anakaa huko, anafunga mchana na usiku bila kula, na mwisho anahisi njaa kali, na shetani anaingilia hapo kwenye njaa, anamjaribu, anamwambia geuza mkate, geuza jiwe liwe mkate ule, acha kujitabisha. Lakini Yesu Kristo anamkatalia mtego huu. Mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Je, sisi tunaishi kwa neno la Mwenyezi Mungu au tunatamani zaidi kujilimbikizia vitu, mali, tushibe kila wakati, tutosheke na kufanya starehe mbalimbali, anasa zisizompendeza hata Mwenyezi Mungu? Tunashindwa hata kuwatendea ukarimu wenzetu wenye mahitaji mbalimbali. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, njaa zisituondolee haki yetu, zisituondolee uhuru wetu ambao Mwenyezi Mungu ametupa. Tukitawaliwa na wenye nguvu ya chakula, hivyo tutakuwa watumwa, hatutakuwa huru tena, hatutapata haki yetu. Lakini pia Yesu anajaribiwa juu ya mnara, anaambiwa jirushe, malaika wa Mungu watamwokoa. Na Yesu anajibu, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mara nyingi sisi wengine tunahubiriwa leo hii, hata ukishika nyoka wewe, kama jina la Yesu lipo ndani mwako, nyoka hata kudhuru. Jaribu uone namna atakavyokudunga na mwisho mwisho unakufa. Usimjaribu Bwana Mungu wako kwa kisa ya hiyo kwamba ukiomba tu kwa jina lake tayari vitu kama hivyo haviwezi kukudhuru. Tunashuhudia wengi leo hii wanadhurika Kujaribu, unakunywa parafosi inaenda na kausha majani yote ya utumbo wako, na mwisho tunakuzika. Ndugu zangu, tusimjaribu Mwenyezi Mungu kwa vitu kama hivi, tukidhani kwamba Mwenyezi Mungu atatuokoa. Mungu ametupa akili na utashi, vituongoze kuchagua mambo mazuri na mabaya. Jambo baya tulitambue kwamba hili ni baya na tuliepuke. Hii ni dhambi, tuiepuke. Ndugu zangu wapendwa, wengi wetu tunaangukia katika mitego hii ya kumjaribu Mwenyezi Mungu, na hasa katika mafundisho ya siku hizi, mafundisho mengi ambayo tunafundishwa ya kupata mali kwa njia rahisi tu ya maji ya upako, chumvi, mafuta kukanyaga, na hata hospitalini hatuendi. Mwenyezi Mungu tunamjaribu, tunakufa vibaya na tunabaki katika mahangaiko na mateso ya kila siku, na magonjwa yanaendelea kutusibu kwa sababu tumeacha kwenda hospitalini kutibiwa na kuangaliwa afya zetu. Na jaribu la mwisho ambalo Yesu anakutana nalo ni juu ya ufalme. Yesu anaambiwa amsujudie shetani ili aweze kumpa miliki yote, lakini Yesu anamwambia msujudie, maandiko, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Na Yesu anashinda mtego huu. Shetani anamwacha, anashindwa kumwingiza katika mtego aliotamani kwamba Adamu wa pili naye angeweza kuingia kule ili mwanadamu huyu asikombolewe, asipatiwe tena uzima, asirudishiwe tena uhai wake. Ndugu zangu, tunao watu wa namna hii wanaotushawishi. Tunakwenda kwa waganga wa kienyeji kuwasujudia hao ili tuweze kupata mali, tuweze kupata utajiri. Ndugu yangu, unakwenda kuangamia, unakwenda kupoteza utawala wako binafsi, uhuru wako wa kufanya mambo yako kwa kadiri Mwenyezi Mungu anavyokuongoza. Wengi tunakuwa watumwa wa kufanya vile wanavyotuambia hawa waganga wa kienyeji kwa kutupa masharti magumu ya huo utajiri tunaoutaka. Na mwisho mwishowe, mara nyingi watu wa namna hii kuishia pabaya, huziharibu familia zao kwa madawa ya kuwafanya wengine wanakuwa mazezeta, kisa ni mali. Unakuta mtoto anatoa udenda muda wote, lakini alikuwa ni mtoto mzuri mwenye akili nzuri na ufaulu mzuri darasani, lakini mganga wa kienyeji anamwambia nenda kamfanyie hivi mwanao, yule ambaye ni nguzo yako, anayeonekana kwamba huyu ndo atakuwa mkombozi katika maisha yako na atakayesaidia familia yako, anakudidimiza hapo ili ubaki katika ufinyu wa kufikiri, usiweze kukombolewa. Nyota yako inazimwa kwa namna hiyo, na wengi wetu tunaangukia katika maisha hayo. Tumwombe Mungu atusaidie katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tusikubali kushawishiwa, tukatae. Tunashawishiwa na watu wenye fedha kujiingiza katika mambo haya mabaya na kunyima haki za wenzetu za kuishi. Uhai wa wenzetu tunapora kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya madaraka na vyeo mbalimbali. Tumwombe Mungu atusaidie, tubaki kuwa waaminifu kwake na tutetee haki ya msingi ya maisha ya mwanadamu, ili tuendelee kuishi katika uzima huo. Tusichoke kutenda wema, bali tutende wema kwa haki. Tumsifu Yesu Kristo.